Salam guys, Wakenya, kujeni kidogo. What did we do? We supported Mr. Mahmoud for the AU chairmanship position. And what has he done in return? Sends a congratulatory message to Paul Biya of Cameroon. We all know what has happened in Cameroon during this electioneering period. Now, let me give you some fun facts about Paul Biya. Paul Biya was born in 1933, a day just before Valentine's Day. He is the second longest serving president on this continent, right after Equatorial Guinea's Nguema, who started serving in 1979. Paul Biya started serving in 1982. He is the oldest president on our country. AU congratulating Paul Biya for successfully defeating democracy for another year is sad.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho AU chairperson Mahmoud Ali Youssouf amekifanya, na ni kitu ambacho kimeweza kuspark reactions na kuwa criticized na Wakenya na Watanzania kwa jumla. Na kwa wale ambao wajui, Mahmoud Ali Youssouf ni AU chairperson ambaye Wakenya walikuwa wakimpa hongera kwa kushinda kwake, na pia walikuwa wanampigia debe kwa sababu alikuwa akishindana na late Raila Oginga Odinga katika hicho kiti ambapo aliweza kuchukua ushindi pale. Na Wakenya walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kutaka Raila Oginga Odinga aweze kurudi nchini, aweze kusaidia Wakenya kuweza kufight Kenya Kwanza government, kwa sababu imekuwa ikikandamiza Wakenya pale na kuhakikisha kwamba eti maisha yamekuwa magumu pale. Na siasa ambazo zinaendelea pale Tanzania ni kwamba wana Tanzania hawakuwa wanamtaka Mama Samia, na pia walikuwa wanasema kwamba no reforms no elections. Hata baada ya uchaguzi tuliona kwamba hawakuweza kuvota wote kabisa, na waliweza kusitiza election pale katika hiyo nchi, na hivi sasa kumekuwa na maandamano makubwa sana, na surprising ni kwamba Mama Suluhu aliweza kutajwa mshindi, eti amepokea kula 98.8% na ni kitu ambacho huwa hakijawahi tendeka hivyo, eti mtu anashinda na 98.8% votes na watu ambao wanasema wamemchagua hawamtaki pale. Na ni picture ambayo haijafurahisha wengi kwa sababu huyu chairperson wa AU ameenda mbele na kumpa hongera Mama Samia Suluhu badala ya AU kuweza kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kwamba imesuluhisha matatizo ambayo Tanzania inapitia pale kutokana na recent demonstrations na recent destructions of property katika hiyo nchi. Na wengi wameenda mbele kusema kwamba eti hiki kiti kinaweza kuwa ni scam kwa sababu angekuwa anaangalia masilahi ya Waafrika wangeenda mbele na kutatua matatizo ambayo Watanzania wanapitia pale, badala ya kwenda mbele na kuweza kumpa hongera, badala ya pia kuweza kutafuta njia ambazo zinaweza saidia Tanzania kuweza kusimama tena na kuwa na uongozi mzuri pale. Hebu tusikie jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact pale.
Now, the African Union has congratulated Samia Suluhu. Do you know that candidate who was contesting with Baba, ule Mohamed Yusuf, mwenye karibu kila mtu alikuwa anasema huyo ndo ashinde na Baba asishinde? Huyo amecongratulate Samia Suluhu. Now, nataka niwaambie hivi, Wakenya, wacha Watanzania maneno yao sasa sahihi, watajua vile watatengeneza, lakini sisi Wakenya mukae mkijua hakuna mtu mwenye ako na sisi. We only have ourselves. And things may get even messier in 2027. Kama haujui hiyo. Now, let me touch on this point. African Union, are you serious? AU, African Union, are you serious about congratulating Mama Samia Suluhu?
Let's look at the permutations. 37 million to 38 million people are registered voters. Samia Suluhu garnered 31 million votes. How comes aje watu 31 million walitokea kuvote aje? Draw for me the physical inference. How? Magufuli alipata 8 million in the first term. In 2020, Magufuli got like 11 million. How comes somebody anakuja anagain 30 something million? Okay. We can see how the statistics are being done here. And it seems like in the electoral commissions, actually in East Africa, because East Africa is emerging as a dictatorial region, seems like the Electoral Commission is the real deal. Seems like kuna mtu mwenye anatamper na hizi electoral commissions zote. Kuna mtu. Let's see how it goes. Good night.
So in Tanzania, Suluhu came first, Samia came second, and Mama Suluhu came third. Ati mama ameshinda na 98% of the votes. Huyu mama ni kama anataka kuchoma nchi yake. Alafu kuliko waandamanaji ama protesters wakuje na picha ya opposition leader ya Tanzania, wamekuja na picha ya baba Raila Amolo Odinga. We can say Tanzania is our sister country, eh? Baba anatawala huko from the grave. Have a lovely evening, people. Let's continue praying for our neighboring brothers, Tanzania. Au vipi? Bye bye.